Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, viongozi wetu wa dini katika maeneo haya na wale wengine ambao wamefika hapa ili kutusikiliza tunasema nini au tuna ujumbe gani, nyote kwa pamoja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, na kumalizia ni kwamba tunashukuru kwa namna nzuri ya mlivyotupokea, lakini pia tukiwa katika mchakato wa kufanikisha mazuri yetu yakiwemo hija, basi miongoni mwa wasail, nyenzo za kupata hayo ni kuzidi kujikurubisha kwa Allah, na namna nzuri ya kupata utajiri mkubwa ni kuwahi swala ya asubuhi, sababu ukiwahi swala ya asubuhi unapata zile suna zenye ile cheki ile unawazidi mpaka kina Dangote. Rakaatai alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za swala ya alfajiri kabla ya swala yenyewe ya fardhi, msema kweli anasema khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ma fiha ni Dangote na mali zake, mzee Bakhresa na mali zake, sijui nani nani yule Dar es Salaam Mohamed nani na mali zake, na hao watano wa matajiri wa kidunia wanaoorodheshwa kila mwaka, wote wale wa mafiha. Sasa utakosaje kwenda hija wakati wewe una khairun min ad-dunya wa mafiha? Lakini zaidi ya hayo, kuna vitu mitihani ya Uislamu wetu, kuhudhuria sala wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata wanafiki walikuwa wanajichomeka msikitini baadhi ya wakati ili kuficha makucha yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema swala ambazo pamoja na unafiki wao zilikuwa zinawatoa jasho na wakishindwa kujificha ni salata alfajri wa al-isha. Athqalu salati, nzito ya swala zote, ala almunafiqin, kwa wanafiki ambao wanajichomeka chomeka tu lakini hayamo. Salata alfajri wa al-isha ni swala ya alfajri na sala ya isha, ni swala ya subhi na swala ya isha. Akaendelea kusema walau alimu, lau watu wangejua, mafihima, fadhila zilizomo katika swala ya isha na ya alfajiri, la atauhuma, wangeziendea swala hizo jamaa, walau habwa. Habwa ni kusota mtu kwa makalio hivi, mlemavu magari chwa chwa, huna hata wheelchair, lakini utaona hata hizo mia hazinikosi. Kwa sasa katika kutakarabu ila Allah ili kufikia malengo yetu, hizi nazo tuzipe umuhimu wa kipekee. Kweli kibaridi hichi mtu kama ana mathna yake kujitoa inataka ushujaa kidogo kutoka inatakiwa kidogo mapambano ndo ujibabajue pale, lakini kubali kubanduka. Watu wanasema mimi sibanduki kwenye kingamuzi fulani, sibanduki, lakini wewe banduka kwa ajili ya swala ya subhi. Kweli ni hayo, tunawashukuru sana. Allah awabariki kwa wema wenu, na Allah tunamuomba jalia kuwa wapatikane watu wema zaidi ya hawa, ili ule wema uwe ndio nembo ya eneo hili. Nafikiri sina ya kuzidi au sina ya kuongeza, kwa sababu tuna mengine na nyinyi pia mna mengine. Maona vijana wangu mimi kila nikiamka nasikia kelele wanavuna senene. Sasa kwa hiyo nendeni mkawavune. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mpenzi mtazamaji, ni leo tarehe 24 siku ya Jumapili mwaka huu wa 2024 kutoka katika msikiti wa Jamaati ya Sunna ulioko hapa katika wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera. Ni baada ya swala alfajiri ambapo Sheikh Twaha Suleiman Bane alifikisha ujumbe kidogo. Ninao baadhi ya waumini hapa ambao Tuko nao.
Salamu alaikum.
Jitambulishe jina lako, wapi? Simama.
Mimi ni naitwa Mustafa Adamu
Unatokea wapi?
Nkwenda Kyerwa, Kagera.
Unamzungumzaje Sheikh Twaha Suleiman Bane na darasa lake hili?
Namshukuru sana, alhamdulillah, mambo mazuri kwa kweli, tumewiwa na ujumbe aliotuletea inshallah.
Vipi, umeshakwenda hija?
Hapana, sijaenda ila nina nia ninayo, basi tuombeane utaratibu ufanyike inshallah, tuweze kwenda biidhnillah.
Una nia eh? Haya, Mungu akufanyie wepesi.
Inshallah.
Imam, jitambulishe jina lako nani? Unamzungumzaje Sheikh Twaha Suleiman Bane na hii ziara kama mkoa wa Kagera hapa?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Toib Othman Toibu, ni mwalimu mkuu wa chuo cha Ibn Abasi kilichopo Kyerwa. Tunashukuru sana kwa ziara ya hawa mashehe wetu. Allah walipe kila la kheri, na malengo ilikuwa ni kuhamasisha ili nguzo ya tano ya Uislamu iweze kufahamika na kupewa umuhimu wake kama ilivyoelezwa katika Qur'ani.
Unatoka nje.
Allah kulipeni kila la kheri.
Imamu, vipi, umeshakwenda hija na wewe?
Mi bado, lakini kwa hamasa hii nimeanza na nia, namuomba Allah anithibitishe.
Inshallah Mungu akufanyie wepesi.
Amin, amin.
Unamzungumzaje Sheikh Twaha Suleiman Bane?
Allah ampe umri mrefu. Tumemfahamu muda mrefu kupitia vyombo hivi na kwa sasa tuko naye live. Kwa kweli tunashukuru sana.
Naam, swali la mama huyu lina A na B, pamoja na kuwa hakuweka hivyo, lakini nilivyoliona anasema mimi nasikia na gharama za hija inafikia milioni 15 na mwanamke haruhusiwi kusafiri ila mpaka awe na maharimu wake, na hija akienda bila maharimu wake haiswihi.
Sawa.
Niliwahi kusikia hivyo. Mwanamke akitafuta nauli hiyo ya hija itambidi atafute milioni 30 nauli yake na nauli ya maharimu wake. Sasa anataka kujua hii mtu lazima awe na maharimu wake ni hivyo? Lakini swala la pili, nadhani bila shaka katika hii milioni 15 milioni 30 umetoa mfano kwa sababu hija kila taasisi inatofautiana katika utaratibu wake ya hija. Hapo ukiona kipeperushi chetu sio milioni 15, ukianza sasa hivi mpaka mwezi wa 12 ni milioni 17 na ushei. Kuanzia Januari itabidi hiyo milioni 18,525,000 kulingana na huduma ambazo zinatofautiana na mwingine. Kwa hivyo hilo nadhani ilikuwa mimi naliweka sawa. Swali lake la msingi, mwanamke huyu ameshatafuta hela ya kwenda nauli, ima hiyo milioni 15 au zaidi ya hivyo, lakini anaambiwa lazima awe na maharimu wake. Je, atafute milioni 30 ili aende na mumewe?
Ni kweli kisheria upo au yapo maelekezo ya aina hiyo, na sababu kuu iliyopelekea yawepo hayo ni ile kuchunga hadhi ya mwanamke. Watu wameangalia safari, maanake hiyo sio hija tu, hata safari za kawaida. Lakini bahati mbaya watu ambao wanaizungumzia sheria hii ya kusafiri mwanamke, mtu anaweza kusema asiende hija huyo kwa sababu hana na mumewe, lakini hasemi asiende Dar es Salaam. Si tunaelewana? Wakati masafa yale ya zuio ndio hayo hayo. Kwa nini anakatazwa? Anakatazwa kwa sababu ya kuchunga hadhi na heshima yake. Kutokana na mazingira ya safari, imeonekana kuwa mwanamke kwa namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, ule upole wake, ule utaratibu wake, ile huruma huruma yake, asafiri hapa mpaka huko, hana mtu wa karibu ambaye anaweza kutetea heshima yake.
Hapana, asiende. Na sio maharimu yake tu. Watu wengine wakamwambia yule ameondoka anayo maharimu wake. Ni nani? Ni mumewe. Mume wa mtu sio maharimu. Maana ya maharimu ni mwanamume ambaye hawezi kukuoa. Huwezi kusema mimi maharimu yangu huyu hapa. Umeolewa na maharimu yako, inakuwaje? Mtu anatakiwa aende na maharimu yake au na mumewe. Lakini wanavyuoni baada ya kuona mazingira ya safari ya karne zetu hizi, na nikisema hizi baada ya dunia kufunguka kiusafiri,
Endelea.
wameona ikiwa tutajiridhisha mwanamke huyu kwamba hatopata madhila katika safari yake hii, haitavunjwa heshima yake, na safari yenyewe hakuna usiri unaoweza kufanikisha ovu, wamekubaliana kwamba anaweza kwenda. Lakini pia hata Imamu Nawawi rahimahullahu taala, ambaye yeye amefariki dunia mwaka 676 Hijiria, ukihesabu utakuta miaka takriban 700 iliyopita. Yeye amesema ikiwa mwanamke atakosa maharimu wake, baba, kaka, ami yake, ibnu wake, mtoto wa kiume ambaye ni mkubwa, ili kufuatana naye, au akakosa fursa ya mumewe au hana mume, ikawa katika msafara ule kuna timu ya wanawake wanaoaminika wenye heshima zao, na katika mazingira ambaye hayana usiri unaoweza kuruhusu uchafu kufanyika, Imamu Nawawi anasema anaweza kwenda hija katika sura hiyo, hata kama katika mjumuiko wa wale wanawake wenziwe hakuna hata mwanamke mmoja mwenye maharimu yake. Maana kingine anasema anaweza kwenda kwa kutegemea wanawake wenzake, kwa sharti awepo japo mmoja katika wale wanawake wenzake ana maharimu yake. Lakini Imamu Nawawi anasema hata kama huo mjumuiko wa wanawake hakuna hata mwanamke mmoja mwenye maharimu, lakini wapo wanawake wenziwe, ni timu ile ya hija kama zilivyo hizi taasisi, utakuta kuna wanawake watano sita na wanaume chungu mzima ambao kule wanakaa katika nafasi yao, na hakuna usiri unaoweza kufanikisha yuko wapi fulani kenda mahala kadha, hakuna msitu, hakuna kichaka, hakuna nyumba ya faragha. Imamu Nawawi Allah mrehemu, yeye anasema anaweza kwenda hija huyo mwanamke na hija yake itasihi. Ama masala akienda hija haisihi, hakuna mwanamume, hakuna wanavyuoni wanaosema hivyo. Nakumbuka hata Ibn Baz alipong'ang'ania ruhusa ya mume, anasema kama atakwenda bila ya ruhusa ya mume hija yake itasihi, ila atapata dhambi tu za kumkiuka mume. Na hija ambayo mume anaweza kuzuia ni zile hija za ziada, lakini kama hija ya kwanza ambayo mwanamke anataka kutimiza nguzo yake, dini inamshauri mume asimzuie mkewe. Nadhani kama imeeleweka, haya yanatosha kuwa ndio jibu.
Nadhani jawabu limeeleweka vizuri eh? Sawa.